Watu walileta maneno maneno sana, mara huu Baba Levo hajasoma. Watu wa Kigoma wakamjibu wakamwambia, tulishachagua msomi katika jimbo la Kigoma mjini, Dr. Kaburu msomi alileta lami Buhanda, Serukamba msomi alileta lami Buhanda, Dalali msomi alileta lami Buhanda. Sasa watu wa Buhanda tumeamua kwenda kujitetea sisi wenyewe. Wasomi wameshindwa, tunakwenda wenyewe kujitetea. Nipelekeni niwaoneshe kwa mara ya kwanza lami ikipita Buhanda. DJ, tunaelewana vizuri? Sitaki kuahidi vitu vingi kwa sababu vitanishinda kutekeleza. Nataka niahidi vitu ambavyo naweza kuvitekeleza. Yapo mambo mengi, mtu akitaka kupata ubunge ataahidi kila kitu. Ataahidi kila kitu kwa lengo tu awadanganye wananchi ili aweze kupata kura, aende zake akafanya vitu vyake. Hasa dalali mara nyingi anaomba, akipewa anapotea kwanza miaka 4 hamumuoni. Na akipita hapo kioo kiko juu, anapita vum, hamumuoni, ni vumbi. Nipelekeni bungeni, mkutane na mbunge ambaye mtakaa naye mnacheza bao, mtakaa naye mnacheza draft, utamuona anapita na bodaboda, utakutana naye, utaongea naye na mtajadiliana kuhusiana na maendeleo ya mji wetu. Watu wa Buhanda, nipelekeni bungeni.
Usijali baba, tupo mama zako.
Watu wa Kigoma mjini wamechoka kutumiwa kama ngazi na dalali. Dalali anachokifanya, anataka kuitumia Kigoma mjini kama ngazi ya kujinufaisha yeye na familia yake. Lakini mimi Baba Levo nachokitamani watu wa Kigoma wakiniona waseme yule mtoto tulizaa mtoto na ametufanyia kazi katika jimbo la Kigoma mjini. Tunatofautiana malengo. Ndio maana yeye akienda bungeni anaenda kuzungumzia mambo mengi sana. Utasikia anazungumzia korosho, anazungumzia madini, anawatocha matajiri ili wamvute maji madogo wampe hela. Anawasema matajiri ili wamvute pembeni wampe hela. Anaacha kuzisemea shida za mji wa Kigoma. Baadaye muda kugombea ukifika, anarudi Kigoma, anaacha kwenda kugombea kule alipotetea kwenye korosho Mtwara, au aende Geita kwenye watu walitetea watu wa madini, au Arusha. Kwa hiyo sisi anatutumia kama ngazi ya yeye kufanya vitu vyake. Watu wa Kigoma, umati huu unaotokeza kwenye mikutano yangu unaonesha wazi kwamba watu wa Kigoma wamechoka na wanataka mtu ambaye ataenda kuwapigania. Yapo mambo mengi ambayo nimepanga kuyafanya katika jimbo la Kigoma mjini, hasa kata ya Buhanda. Cha kwanza, barabara. Naomba diwani wa Buhanda uje hapa ili tuongee kwa ushahidi. Sije baadaye nikafanya vitu ukasema hatukukubaliana barabara hiyo. Njoo.